Naam, leo ni Juni 24. Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo. Magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamechomoza. Nianze na gazeti la HabariLeo, kurasa wa mbele. Habari kubwa ni ya maboresho afya ya wavuta wageni kwa namna gani? HabariLeo lina undani wa habari hiyo. Lakini sekta ya utalii yaitoa kimasomaso Tanzania. Ukurasa wa nne imeandikwa habari hii kwa kina kabisa, wafanyakazi 30 MSD mbaroni kwa wizi wa dawa. Lakini pia IGP Sirro asema tutamshtaki Mbowe kama amedanganya shambulio. Haya bana, katika ukurasa huu ya habari hiyo leo imeandikwa na gazeti la HabariLeo. Lakini Magufuli ahamasisha ulipaji kodi kwenye ukurasa wa tatu, kwa namna gani ambavyo rais amehamasisha undani wake upo. Lakini gazeti la HabariLeo halijaacha, bado linaendelea kukupa dondoo muhimu za namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Gazeti hili leo utaweza kuona hapo ukurasa wa mbele kuna hizo dondoo muhimu. Habari katika picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na mwenyekiti wa chama cha ushirika cha msingi cha Nanjaru Bakari Chua wakati alipotembelea ghala la chama hicho akiwa katika ziara ya kikazi wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Gazeti hili leo, gazeti la HabariLeo linayo hiyo habari katika picha kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele. Nigeukia ukurasa wa michezo hii leo, habari kubwa ni vita Simba Yanga Azam kwenye ukurasa wa michezo. Lakini Idris Sultani chupu chupu apelekwe mahabusu na TOC kuandaa kongamano la michezo Jumamosi. Hilo ni gazeti la HabariLeo, gwiji la habari katika ukurasa wake wa michezo. Na nigeukie sasa kwenye upande wa gazeti la Daily News la leo. Habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Tanzania ya kitovu cha madawa katika ukurasa wa mbele. Lakini bajeti sekta ya afya yapanda kwa asilimia 16. Katika ukurasa wa mbele pia kuna habari hiyo. Lakini sekta serikali kuanza mapambano kuzuia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Gazeti la Daily News leo ukipata nakala lina taarifa hizo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia upande wa michezo kubwa, Simba Yanga katika majaribio muhimu hii leo. Basi uweze kufahamu hii leo wanacheza katika viwanja gani. Ukurasa wa michezo una undani wa habari hiyo. Bodi ya ligi yapokea malalamiko ya refali katika mechi ya Azam, na kocha KMC ajiamini kubaki katika nafasi nzuri. Gazeti hili la Daily News leo linakuja na taarifa hizo. Katika kurasa za ndani kuna habari mbalimbali pamoja na makala, habari za uchumi pia zinaandikwa, habari katika picha zipo pia. Hakikisha unapata nakala ili uweze kusoma. Nikukumbushe kwamba magazeti haya yote yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni. Inaitwa Brown. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.